Yes, it's another Tuesday ndani ya Airtime sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile exclusive top stories and updates zote ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii. And my name is Nahida Abdallah. Karibu ndo tumekiwasha kama hivi na stories ambazo tuko nazo siku ya leo ambazo zimetrend sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na jamani, mapenzi bwana, mimi siamini kabisa katika mapenzi, lakini pia kuna watu bwana wanaumizwa sana katika mapenzi kwa namna moja ama nyingine. Lakini hivi tabia ya wanaume kucheat wanawake au kutoka na mwanamke zaidi ya mmoja au kutoka na mtu au rafiki yako ama mtu wako wa karibu, hii imekaaje kaaje kwa upande wenu? Leo kupitia interview ambayo imefanyika Clouds FM ya OFFICIALlNAI ambaye ni video vixen mkubwa sana Tanzania, lakini pia sasa hivi yeye ni CEO wa OFFICIALlNAI Beauty Salon. Siku ya jana ameongelea mengi kuhusiana na mahusiano yake na Moni CentroZone ambaye ni msanii mkubwa wa Bongo Flava, rapper Tanzania, na kuzungumzia haya hapa. Naomba ukamsikilize OFFICIALlNAI, then we'll be back na story namba 2 ambayo imeshika headlines siku ya leo.
Simwamini, I don't trust. Yani nishamuona kabisa hiyo 4 years. Yani umeona kabisa huyu ni mwanaume aina gani. Mtapatana, lakini kutakuwa kuna behind mwanamke ambaye yuko naye.
Okay.
Ehe, kuna behind rafiki yako fulani anatembea naye. Kuna behind sijui video vixen gani. Kuna behind huko mkoani kuna visichana, kuna wengine anachat nao. Mimi nishakutaga kama message hizo za Moni, nishakutaga mpaka basi. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu ambacho naweza nikakijibu kwa sahihi, Moni kashaniumiza mara nyingi, alafu yeye alikuwa anachukulia kwamba ni easy kunisana na samehe anaisha, lakini imefikia wakati moyo ume give up. Umeelewa, moyo umechoka. Kwa hiyo alivyokuja kufanya tukio jingine la mtu wa karibu sana, pale ndo alipovunja mahusiano.
Yes.
Yes.
I believe umetoka kumsikiliza OFFICIALlNAI na umeona how mapenzi yanaumiza. Amedate Nai for 4 good years and end of the day anakuta vitu vya ajabu. Jamani wanaume mko vipi? Dada mzuri, dada iko smart, anatafuta pesa, afu end of the day you are hurting her. So kitu kizuri, lakini kama nilivyokuambia tuko na story nyingi ambazo zimehappen siku ya jana na mengi ambayo yametokea kupitia story hii hapa ambayo naenda nayo sasa hivi. Okay, story ambayo naendelea nayo sasa hivi ni kuhusiana na legend wa Bongo Flava, namzungumzia Lady Jaydee Commando, dada mkuu. Hayo yote bwana ni ya kwake, au sio bwana? Siku ya jana kuna mengi ambayo yamehappen kwa upande wake, ikiwemo zile ngoma zake ambazo amezitoa ambazo zinafanya vizuri kama ya Asante na ngoma nyingine mbalimbali ambazo zina hit mpaka sasa hivi. Today nitaenda kuizungumzia ngoma yake moja ya One Time ambayo imezungumzia theme kubwa, madhumuni kubwa ya kuhusu utumiaji wa bangi na vitu stuff za bangi. So kidogo kwenye upande wa BASATA ambayo inahusika na kusimamia maudhui ya sanaa, wao wamezungumzia kuhusiana na kupata malalamiko makubwa kutoka kwa wadau wa mziki na kulifanyia hilo swala la hiyo nyimbo kazi, au sio? So we really don't know kama hiyo nyimbo inaweza ikafungiwa ama itatokea nini, au sio? It's a good thing wakati wasanii wanafanya watengeneza ngoma wa consider vitu ambavyo havitaleta athari kwa jamii, lakini pia hazitaleta matatizo katika mziki wa kibongo, au sio bwana? Tuko na story nyingi kama nilivyokuambia, lakini ndani ya story ya leo kuna kibwagizo hiki hapa nakuletea. I believe utaenjoy. Kati ya hawa ma celebrity wanaofanya fashion upande wa kike, nitamzungumzia Hamisa Mobetto siku ya leo. Bwana Hamisa Mobetto ni mtu ambaye ana hustle sana. Tumeweza kuona akishiriki katika mashindano ya modeling, catwalks kama zote tunamuona, lakini sasa hivi yeye ni CEO wa Mobetto Styles na anafanya vizuri sana kwenye upande wa fashion na kuwavisha wasanii wakubwa wakubwa mbalimbali. And another person ambaye nitaenda kumgusia sasa hivi, nitaenda kumzungumzia one and only Wolper Stylish. Bwana Wolper anafanya vitu vizuri sana, anapenda mambo ya fashion na hata mavazi yake anayovaa yeye mwenyewe binafsi ni tofauti na watu wengine, iko so creative. Lakini pia tunaona hard work yake katika kuhakikisha tasnia ya fashion inaenda mbali, au sio bwana? Lakini pia today nitaenda kumzungumzia another fashionista ambaye ni Fahima. Bwana Fahima akaanza kama masiara, anatuvaa mwenyewe, anapendeza nini, lakini kumbe kile kitu kiko inside ya damu yake. Tumeona sasa hivi na yeye ana Fahima Loves, duka lake la nguo, lakini pia anavisha wasanii mbalimbali. Kati ya hawa ma celebrity ambao wamejikita sana kwenye masuala yote ya fashion, hebu niambie yupi ambaye unahisi akikushonea nguo ama akikudesign wewe utatoka super and bomba kuliko wengine, au sio bwana? Tunaendelea na stories. Tuko na stories nyingi, na story ambayo sasa hivi imemake headline sana kwa sana ni kuhusiana na Idris Sultan. Yeye ni comedian maarufu sana, lakini pia mwigizaji. Anafanya vizuri sana na trend kupitia drama zake, lakini pia kupitia sanaa ya uchekeshaji ambayo anaifanya. Bwana, siku ya leo kupitia mtandao wa Twitter, Idris Sultan ametweet hivi: Usipime ukubwa wa mafanikio ya mtu kwa kuangalia vitu ananunua. Sometimes anaweza kununua benzi kwa hela alizopata baada ya kuuza kiwanja cha familia bila familia kujua. Ishi kwa spidi yako, watu wasikupigie kelele. Bwana, hii caption ama haya maneno ambayo ameyatweet katika mtandao wake wa Twitter yamekuwa screenshot na kupostiwa na wasanii wengi wakubwa akiwemo Shamsa Ford, akiwemo Elizabeth Michael na wasanii wengine mbalimbali. Kuonekana kwamba haya maneno yana uzito lakini pia yana maana. Hebu wewe niambie kupitia maneno haya kwako katika maisha yako ya kila siku yana athari gani? Au sio bwana? Tunaendelea na stories ambazo tuko nazo ndani ya Airtime, sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile exclusive top stories and updates zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Makorokocho TV. Lakini pia usisahau kucomment, kulike katika Instagram page yetu, jina ni moja tu, Makorokocho_TV. And we continue na stories ambazo tuko nazo sasa hivi. Bwana, story ambayo tunafunga nayo show sasa hivi ni kuhusiana na ile video ambayo imetrend sana kuhusiana na Lina na mpenzi wake mpya Awadh Masomo. Bwana, mapenzi shata shata. Mapenzi kama yote watu bwana, tunapostiwa video ambazo zinaonyesha kwamba hao wawili kweli they are serious in a relationship. Lakini kitu ambacho nahofia ni kwamba mwisho wa siku tunaona ya mapenzi yanakuwa na kuendelea, au sio kuvunjika, cause tumeona mahusiano mengi ama superstar mbalimbali akiwemo Shilole na Uchebe amevunjika, na kuna mahusiano mengine ambayo tunayafahamu lakini hatuwezi kuyataja hapa, pia yamevunjika kwa mambo hayo ya kupost kunini. Unajua everyone ana impression yake na perception yake, lakini swala lao ni zuri la kuwa katika mahusiano. We wish them all the best, wazidi kupendana, mwisho wa siku tuone ndoa na vitu vingine, au sio bwana? And jana ilikuwa birthday ya editor mkubwa wa kipindi cha Airtime, namzungumzia one and only Agogo the Baddest. Tumefurahi sana uwepo wako, tunaona kipindi bila wewe kipindi hiki kisengeenda, lakini pia tunaona umuhimu wako katika maisha yetu ya kila siku. Tunakutakia maisha marefu na afya tele. Asanteni sana kwa kusikiliza Airtime ya Makorokocho TV, sehemu pekee ambayo tunakusikiliza zile exclusive ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote ile nyingine, au sio bwana?
Your boy Reach.